Ndege la kitaifa Kenya Airways limezindua safari za moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Moi mjini Mombasa hadi nchini Dubai. Inatarajiwa kuboresha sekta ya utalii pwani ya Kenya na kuleta mapato nchini, huku naibu rais Rigathi Gachagua akiwataka viongozi eneo hilo kushirikiana na Rais William Ruto kwa ajili ya maendeleo kwa wenyeji wa ukanda huo. Kevin Mutai na maelezo zaidi.
Ni mara ya kwanza kwa shirika la ndege la KQ kuzindua safari ya moja kwa moja kutoka Mombasa kwenda Dubai, siku chache tu baada ya serikali kutangaza mikakati ya kushirikiana na wawekezaji kutoka nje ili kulipiga jeki shirika hilo.
We are launching this flight in partnership with Emirates Airlines. We are also doing it in partnerships with Fly Dubai and with Saudi Airlines. So we are not just offering Dubai, but we are offering the whole world through Dubai as a gateway.
A strong Kenya Airways will guarantee a strong aviation sector and a healthy tourism sector. We are committed to exploring ways through which we can stabilize Kenya Airways operations and return it to profitability.
Kwa sasa inatarajiwa kwamba utalii na hata uchumi wa pwani utaimarika, kwani safari hizi za moja kwa moja zitawavutia wageni kutoka nchi za Uarabuni, Ulaya na hata nchi zingine hasa Asia, na hivyo kuchangia kapu la pato humu nchini. Ndege hiyo itakuwa inasafiri mara 4 kwa juma na kumgharimu abiria takriban shilingi 35,000.
By connecting the Kenyan coast to Middle East, the travel time is effectively reduced, thereby making Kenya one of the most attractive destinations for the Middle East.
All the hotels in Mombasa are fully booked, and therefore we celebrate that because businesses are back to life. We have seen an increase of 100,000 tourists for the last 2 months.
We acknowledge the important role that the aviation industry plays in the growth of our economy and the tourism sector. Currently, the industry accounts for 4.6% of the Kenya's GDP. As government, we are keen to rally all the stakeholders towards unlocking this immense potential and increase its contribution in the GDP to double digit.
Serikali inasema iko na mipango ya kuboresha viwanja 12 vya ndege nchini na kuvipa hadhi ya kimataifa. Tayari wanaandaa mipango ya kuwaleta wawekezaji kutekeleza mradi huo. Kadhalika, Naibu Rais Gachagua amewaahidi viongozi wa pwani mahanja mtele katika miradi ya maendeleo.
Mkutano wangu wa kwanza, Deputy, mimi nikiwa na wewe na nikiwa na rais pia vile vile, mliniuliza ni kitu gani tunakihitaji cha Mombasa kando na mambo ya bandari. Niliwaambia kwa tunataka hewa na anga ya Mombasa iweze kufunguka, na tayari tumeanza kuona haya mambo vile yanavyofanyika.
Nataka kutafuta urafiki na watu ya pwani. Hata mkituhepa tutakaa na nyinyi, mkipiga kona tunapiga. Tutafanyia nyinyi maendeleo mpaka uchaguzi ambayo utakuja, mtatupigia kura 100 kwa 100. Rais William Ruto na sisi ndio marafiki wenu wa ukweli, na mumeona kwa vitendo. Hatujamaliza miezi 4, bandari ndio hiyo tumerudisha, kazi zimefufuka. Safari ya kwenda Dubai ndio hiyo tumelete, na bado maneno iko njiani.
Uzinduzi huu unajiri siku chache baada ya kupokelewa kwa ndege ya Marifly inayohudumu kati Mombasa na Zanzibar kuanza kazi. Kevin Mutai, NTV, katika kaunti ya Mombasa.